Kinachoendelea kwa Wema Sepetu ni kama vile kuathirika kisaikolojia. Tunafahamu kwamba ZUCHU ameweza kujifungua mtoto wake wa kwanza kabisa, lakini Wema pia siku kadhaa nyuma aliweza kujifungua mtoto wake wa kwanza kabisa. Sasa stori zimekuwa ni nyingi sana kuweza kuhusishwa kwamba Wema ule ujauzito haukuwa wa kwake na ile mimba ambayo aliweza kuibeba basi sio mimba halali, kwa maana wanashangaa sana mtu hajapitia uchungu nini na nini, kwa sababu kuna video mbili ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, moja akiwa Whozu pamoja na Wema wanacheza vizuri tu baada ya kuweza kujifungua, lakini nyingine Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, ikionekana kabisa ZUCHU yupo hoi taabani. Watu wanasema moja kwa moja Wema hakujifungua bali kuna kitu aliamua kukifanya. Sasa yeye wenyewe Wema amekuja kuzungumza na pia watu wengine wameweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, akiwemo rais wa First Year ameweza kuzungumza kwa hili, lakini mimi nakuletea exclusive hapa kile ambacho ameweza kukizungumza Wema Sepetu, and then baada ya hapo utaniambia kupitia comment section hapa watu wanavyozungumza ni kweli ama furaha ilikuwa ni kupitiliza. Karibu sana, nikuombe sana usubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa dada Wema Sepetu, watu wamemzonga sana baada ya kuweza kutrend kwa video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, ikionyeshwa kabisa direct ZUCHU anafanya mazoezi akiwa na Diamond Platnumz. Lakini by the way, kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi zaidi ni kile ambacho kiliweza kutokea kwa Whozu pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu inaonekana kabisa Wema pamoja na Whozu wao walikuwa wana enjoy, wanaruka, wanacheza, yani wana furaha happy kabisa, kiasi kwamba unaona kabisa hawa kuna jambo limeweza kutokea hapa, mtu hajaja kujifungua. Sasa baada ya ile video kutrend kwenye mitandao ya kijamii, yeye mwenyewe Wema Sepetu amekuja kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumza kutokana na hizo kashfa ambazo zimeweza kutolewa. Nitakusomea hapa and then baada ya hapo utaniambia kupitia comment section hapo, vipi, ni kweli watu wanavyohisi kwamba Wema kuwa na ujauzito au vipi? Kupitia ukurasa wake wa Instagram Wema ameandika, tasa la kwenda hilo, mgumba fulani hivi amazing ambaye hawezi kuja kupata mtoto hata iweje. Nimekubali vyote, acheni tu kunifananisha, it was fake. Mmepata vya ukweli basi niacheni. Maana watu wengi zaidi wamezungumza kwamba Wema Sepetu mimba aliyoipata sio ya ukweli, ni mimba fake. Na yeye ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kile ambacho mlikuwa mnakihitaji kukipata tayari mmepata kile cha ukweli, na yeye mimba yake ni fake, basi muacheni, lakini pia muache kumfananisha Wema pamoja na watu wengine, yeye ni yeye na watu wengine ni watu wengine. Lakini baada ya hapo rais wa Festia akaja kuzungumza, ni miongoni mwa content creator maarufu tu, alikuja kuandika kupitia kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumza na kusema kwamba Wema ule ujauzito aliokuwa nao ni ukweli na alivyojifungua mtoto wake ni ukweli kabisa, lakini watu wanashindwa kutofautisha. Wema hakutarajia kupata mtoto na alijua yeye aweze kupata mtoto. Alichokuwa anakiomba kwa sasa hivi ni kupata mtoto tu. Ile furaha ilizidi hadi ule uchungu wa leba ukawa haupo kabisa. Kwa hivyo watu waache kukompea na pia watu waache kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki kabisa. Hebu ngoja tumsikilize hapa rais wa Festia, alafu nikuelezee kile ambacho kilikuja kutokea baada ya hapo. Wema alikuja kucomment kwenye hii video ya rais wa Festia. Tumsikilize hapa.
Swala la Wema mtafarakana sana kwa sababu wengi wenu hamjawahi kutafuta kitu kwa muda mrefu. Mimi nilipata uchungu. Mimi wewe unajua uchungu wake wa kukosa mimba kwa muda mrefu. She wasn't thinking about mimba, sijui uchungu, alikuwa anafikiria Mungu nishushie huyu mtoto, niondolee hii aibu, niondolee kile ni kikombe. Alikuwa anapitia kikombe. Nyinyi mnajua furaha kutolea, afu aanze kujisikia mtoki unauma hapa chini. You guys are not okay. Yaani uchungu wa mimba haukufananishwa na furaha yake. Yule mama alikuwa anahitaji tu kumaliza kikombe chake kwenye maisha. Alikuwa anahitaji kupata mtoto wake. Hakujali sijui hapa panauma, utajalije panauma hapa, lakini tumeumbwa tofauti. Au mnajua ameundergo medical procedures ngapi kupata huyo mtoto au hiyo mimba? Kwani mnakuwa hivyo jamani? Mimi nilivyobeba mimba, wewe umebeba mimba, yule katafuta mimba. Tofautisha bana, umebeba, umepewa, kamwaga bahati mbaya sijui. Yule mwenzako katafuta, yani kesho tunaenda kumuona daktari, kesho kutwa tunaenda kumuona daktari, daktari wangu, therapist wangu. Sasa unajikompare yeye baba mtu umempelekea nani ukakaa chini na kuuliza kwa hapa tunafanyaje mama mtu?
Baada ya rais wa Festia kuweza kuandika hivi, Wema alikuja akaweka icon kadhaa, akaweka icon ya I love you pamoja na icon ambayo inaonyesha kabisa moja kwa moja yeye amekubaliana na kile ambacho ameweza kukizungumza. Lakini watu wengi pia wameweza kucomment kwenye hiyo video ambayo ameweza kuelezea rais wa Festia kuhusu kile ambacho kimetokea kwa bidada Wema Sepetu na kile ambacho kimetokea kwa ZUCHU. Anasema kabisa ZUCHU alikuwa ameandaliwa, ana relax, care ya kutosha na hana mawazo, stress hana. Lakini pia tukumbuke Wema Sepetu alishawahi kushinda Miss Tanzania. Kwa hivyo sasa watu wanavyokuja na propaganda ama story kwamba ule Ujauzito aliobeba Wema Sepetu haukuwa ujauzito wa kweli, wanakuwa kama vile wanakosea asilimia kubwa sana, kwa sababu kila kitu ambacho kimetokea kipo kwenye uhalisia. Vipi kwa upande wako, unazungumzaje kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukibeba Wema Sepetu? Ni ujauzito wa kweli? Na pia mambo ambayo yanaendelea kati ya Wema Sepetu pamoja na Zuchu, vipi mambo yamekaaje? Niandikie kupitia comment section hapo, yapi maoni yako? Mimi nitakuja kuyasoma baadaye. Hii ni Bongo Recap, na kuomba sana usubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update pamoja na taarifa nyingi zaidi. See you next time. Ciao.